Welcome, my name is Mary Wekesa. The president's announcement to remove the need for visas for those visiting Kenya from all corners of the world is being opposed by some citizens. Economists have warned that the nation may lose more than 5 billion shillings every year from the tax resulting from the payment of visas. Some also doubt the national security, as the action may contribute to terrorist activities in the country. Have a look.
Kenya kuna vikwazo vingi sana na mambo mengine ambayo yameharibika, uchumi unaenda chini. Na huendi chini ati kwa sababu watalii wanalipa dola 50 wakija. Ni kwa sababu kuna utaratibu katika nchi ambao unaenda kombo. Si ni majuzi tu rais wa Tanzania leo alikuwa akituchekelea. Akasema ni huko jirani zetu wameharibu mambo mpaka saa watu wanatoka huko wanakuja wapi? Hilo tatizo ambalo linafanya watu kuondoka badala ya kuja lirekebishwe, na basi watu watakuja. Lakini kusema ati ni visa ndio inafanya watu wasikuje, hiyo nafikiria kuna mtu alimpotosha rais. Kule kuondoa visa Kenya peke yake hakufai, kwa sababu mambo yanafaa kuwa mnalinganisha, nipe nikupe. Ikiwa tutakubalia watu kutoka popote waje wanaingia tu ovyo ovyo, nao watukubalie na sisi tuende kwao. Haifai nchi fulani kufungua mipaka, itafunga. Maana sema hawa watu ambao wanakuja ni maadui, eh? No, ni magaidi au ni nini? Saa zingine wanakuja magaidi, na magaidi huja hapa Kenya. Saa zingine si anafika tu airport alafu anasema huyu ni mtalii.